Aina ya performance Yanga anayoonyesha kwenye uwanja huu, mechi ya leo, wampe kombe lake mapema. Yanga hana excuse. Yanga sasa hivi amegoma kulia na waamuzi, amegoma kulia na marefa. Ingawa naamini kwa goli alilofunga Pacome la tatu, mwamuzi aliyekataa lile goli Kibendera yule anashushwa daraja. Huwezi kumkatalia Pacome goli lake halali. Hizi scenario ndo zinapelekea wachambuzi wasiotambua mpira wanaanza kumlinganisha Pacome Peodoh Zouzoua na Anicet Oura, akati ni kiwango cha mbingu na ardhi. Anafunga goli lake, katoka nalo mpira mbali, kateseka kufunga lile goli, kapiga chenga hadi golikipa, alafu wewe unaenda kumkatalia goli lake. Goli bora la msimu unalikataa Kibendera kwa sababu zako binafsi. Kibendera yeye ndio yuko offside, anakataa eti Pacome ndio yuko offside. Hau? Mimi nimeumia kwa sababu, nisikilize mwandishi, nisikilize niongee. Hivi vitu ndio vinaenda kuwa discourage wachezaji. Mchezaji atumia nguvu kubwa kujituma uwanjani, faida yake apate magoli, aisaidie timu kupata alama tatu. Wewe Kibendera, mvivu wa kutembea, mvivu wa kukimbia, unakaa nyuma ya mstari unanyosha offside, eti kisa Pacome amekimbia kuliko wewe. Okello katolewa huko, anajua.
Amekuja kwenye level za kina Libasse.
Yaani Libasse Gueye na Okello quality zao zinatofautiana. Libasse Gueye hana skills, anajua kukimbia. Mimi kwangu Libasse Gueye namuona kama Tuisila Kisinda aliyechangamka. Tofauti ya Libasse Gueye na Tuisila Kisinda ni jezi wanazovaa. Huyu anavaa jezi ya Simba, Tuisila alivaa jezi ya Yanga. Lakini unapoweka uwanjani mbio nyingi, end product sifuri. Lakini
Cha umri.